Mamlaka ya Dawa na Vipodozi Zanzibar ZFDA ilikuwa na msako mkali kwenye maduka mbalimbali ambayo yanayouza madawa ya binadamu kwa maana ya pharmacy na OTC, kwa maana ya kwamba maduka makubwa makubwa ya dawa pamoja na maduka madogo madogo ya madawa. Mara baada ya ziara hiyo na ukaguzi mkali wa kutafuta madawa, huyu hapa ni mkuu wa ukaguzi wa dawa kutokea ZFDA Abdul Fatah Nasor, na hapa anatueleza ukaguzi wao ulikuwaje, lakini vile vile pia mkaguzi wa dawa amesisitiza kuhusiana na dawa ambazo zinazouzwa kisirisiri kwenye maduka hapa visiwani Zanzibar.
Kwa kipindi hiki, wakala imefanya zoezi la ukaguzi wa maduka hayo kuanzia tarehe 9 mwezi wa 10 2023 kwa maduka yaliyopo Unguja. Katika ukaguzi huo, yafuatayo yalibainika. 1. Baadhi ya maduka ya dawa kuacha chini ya watoa huduma wasio na sifa zinazotakikana, ikiwemo kutokuwa na elimu ya masuala ya afya kama vile fundi sanifu dawa kwa upande wa famasi, na kwa upande wa OTC afisa tiba, muuguzi au fundi sanifu dawa na wengineo. Pili, baadhi ya maduka ya dawa na vipodozi kukutikana na dawa zilizoisha muda wake wa matumizi. Tatu, baadhi ya maduka ya dawa kuendesha shughuli nyingine kinyume na taaluma ya utoaji wa huduma za dawa ikiwemo kutibu, mfano kuchoma sindano, kufunga vidonda na mengineyo. Nne, mfamasia dhamana kutokuwepo ndani ya Unguja bila ya kuwa na taarifa rasmi. Tano, kutokuwepo kwa vibali vya biashara vilivyohuishwa na leseni ya mfamasia dhamana katika baadhi ya maduka. Sita, baadhi ya maduka kuhifadhi dawa zenye usimamizi maalum kama vile narcotics, antipsychotics na nyinginezo kwenye eneo lenye kufikiwa na watu ikiwemo wanunuzi wa bidhaa tiba na vipodozi. Saba, baadhi ya maduka kuhifadhi bidhaa tiba katika mazingira yasiyofaa ikiwemo bidhaa zinazohitaji uhifadhi wa baridi kama vile chanjo kuwekwa katika rafu au room temperature au majokofu yaliyozimwa. Nane, kwa upande wa maduka ya dawa baridi, baadhi yao kukutikana yakiuza dawa zinazohitaji cheti cha daktari au tunaita prescription only medicines. Tisa, uchafu na uchakavu wa baadhi ya majengo. Na 10, kutokuwepo au kutokufanya kazi kwa vifaa muhimu ikiwemo vipima joto vinavyowekwa katika jokofu na jengo lenyewe na vizima moto katika baadhi ya maduka. Hatua zilizochukuliwa kwa juhudi za ZFDA kutokana na ukaguzi uliofanyika, yafuatayo yamefanyika na yatajiri kuhusiana na ukaguzi huo. Moja, kufungwa kwa baadhi ya maduka kwa mujibu wa sheria, kanuni na miongozo iliyopo, ambapo mpaka sasa famasi 23 na maduka ya dawa baridi OTC 15 yamefungwa kutokana na sababu tofauti. Pili, kuondoshwa kwa bidhaa tiba zilizoisha muda wake kwa matumizi, zilizohifadhiwa katika mazingira yasiyo sahihi na zile zilizo nje ya orodha ya dawa baridi. Tatu, kutolewa elimu kwa wadau kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Hitimisho, ZFDA kwa upande wake itaendelea kuhakikisha kuwa inatumia mifumo yake thabiti ya ukaguzi na udhibiti katika kuhakikisha chakula, dawa, vipodozi na vifaa tiba vinavyoingizwa Zanzibar vinakuwa bora, salama na vyenye ufanisi.